Kupitia Insta story, Harmonize amefunguka MAZITO. Kama ambavyo unafahamu, ameachia ngoma zake tatu jana ambazo ni Hawaniwezi Tena pamoja na Dear Ex. Sasa ameandika hivi, ni ndefu sana na maneno yake ni madogo, inabidi usome kwa makini, lakini nitakusomea kama alivyoandika. Anasema, Konde Gangs, wadau, wasanii wengine, brothers and sisters, niwaibie siri. Hakuna kitu rahisi kwangu kama kutengeneza hit song ya Bongo Flava. Namaanisha wimbo bora wa Kiswahili. Tena situmii nguvu kabisa. Nahisi pengine labda kwa kuwa maisha yangu yamezungukwa na matukio mengi ambayo wengi mnatamani kunisikia nikiyazungumzia au kuyatolea ufafanuzi. Bahati mbaya nina mwaka nao interview interview, back to the point, back to the point. Niliowahi kuwa nao studio wanalijua hilo. Situmii peni wala sijui karatasi. I made Dear Ex 45 minutes, you can ask B-Boy Beats. Tena hapo baada ya kupuuzia sana, chokonolewa, semwa sana, tukanwa sana, sikutaka kujibu cause nilikuwa na sihitaji cheap appreciation no more, na nilijua madhara yake ndo haya. Akaweka emoji ya kucheka. Unaanza kuonekana huja move on. Anyways, mengine ukiakalia kimya sana yanageuka ukweli. Endeleeni na maisha yenu, sikuwa ubaya tu, mtu mbaya pekee. Semeni na mazuri yangu, msitegemee kukatazwa kutumia content inayonihusu mimi. Kikawaida hata kisheria tumieni mpaka mchoke, ila mazuri msiyafumbie pia, ili twende sawa. We had some good moments and elezea basi. Sema natamani nione siku ukisema hapo kwenye TV about last moment how you ulivonirushia matusi ukanipiga ili nikugeuzie ujiposti nimekupiga, and I was smart. Kifupi nilikushtukia na ndio maana ulihisi na kudharau. Ambia watu mabwana wangapi wamekunyang'anya hadi simu. Natamani uwaambie watu nilikuachia gari and kila kitu. Elezea jinsi ulivyokuwa unasumbua TRA kutaka kujua kama nimekupa kadi feki ya gari. Maskini ya Mungu huamini Frida, LOL. Kaweka emoji ya kucheka. Have paid all mzee Masanja ila sifungwe. Husemi, subiri siku nilewe. Anyways, all good ndio ubinadamu, ila reality ingenoga sana haya mnayoacha kuyasema. Hawaniwezi, akaendelea, hawaniwezi did it ndani ya masaa mawili. Kiufupi hii siku nilichafukwa roho. Kuna brothers wawili I respect them a lot, ila nikaanza kuona mkakati wa ghafla, muungano fulani hivi Kigoma All Stars, nikasema hawa watanizoea, wacha niwagombeze. Kaweka emoji ya kucheka. Sorry brothers, msirudie, mnajua ninavyowakubali, tuheshimiane tu. Tena I was in Zanzibar na mtoto mzuri kamtaja hapa Masai Queen. Then I was feeling so good, deep in love. I made a simple boy, B-boy beats, Daso Charlie and Suma. Let me back on my global single again remix featuring Ruga tarehe 18 mwezi wa 8. So ameongea mengi hapa ambayo yanahusiana na namna ambavyo Kajala kupitia kipindi chao cha Behind the Gram cha Zamaradi TV umekuwa ukisikia ambavyo Kajala na Paula wanavyomwongelea Harmonize, na kiukweli katika hizo zote ambazo wamezisema, mara nyingi wamesema mabaya zaidi katika mahusiano hayo, yani mabaya ambayo Kajala akayapata katika uhusiano wake na Harmonize. Kwa hiyo anachosema hapa ni kwamba kwa nini pia wasiongelee mazuri ambayo waliyapitia katika uhusiano wao, sio mabaya peke yake, na kwamba yeye hana tatizo kuendelea kuongelea maisha yake kama content na hala kisheria hana tatizo nao, lakini ni vizuri vile vile wakawa wanasema zile good moments ambazo walikuwa nazo. Sasa ameeleza vile vile last moment ilitokea timbwili ambapo waligombana. Harmonize anaeleza kwamba Kajala alimpiga Harmonize, lakini Harmonize akajizuia asirudishe kwa sababu angempiga pengine anaamini kwamba Kajala angetumia kama silaha akajiposti kwamba amenipiga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema alikuwa smart, kwa hiyo akajizuia, na hii ni kwa sababu alikuwa amemshtukia. Na ameeleza jinsi ambavyo mabwana wengi tu ambao amekuwa nao Kajala wamemnyang'anya simu, unaona, na vitu kama hivyo. Alimwachia gari hilo Range Rover, tunafahamu hiyo story. Lakini kitu ambacho anasema ni kwamba Kajala alikuwa anaenda TRA ama anawauliza TRA kama hiyo kadi ya gari ni feki ama real. Ni kama vile Kajala alikuwa hamwamini Harmonize kwamba huyu jamaa huyu, hii kitu alionipa ni kweli ama changa la macho huyu au boko.
Kwa hiyo hakuwa anamwamini hivyo. Na hapa ame raise issue nyingine kwamba inaonekana baba yake mzazi na Kajala, Mzee Masanja, alikuwa na shida fulani hivi, na pengine hiyo shida ingesababisha labda akamatwe au afungwe or something like that. Kwa hiyo ameeleza kwamba alilipa kiasi fulani cha pesa ili Mzee Masanja asifungwe. Hilo anashangaa kwa nini Kajala hasemi mambo kama hayo, na anahisi kwamba ingenoga zaidi vile vile kwenye TV kama yale mazuri ambayo ameacha kuyasema wangeyasema pia. Issue ya Diamond na ALIKIBA ameisema hapa katika ngoma Hawaniwezi. So ameweka wazi kwamba Hawaniwezi ni ngoma ambayo ameitoa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwalenga Diamond na ALIKIBA. Yeye anaamini kwamba kaka zake hawa wawili wameungana pamoja ili wampoteze. Hiki ambacho kimetokea hivi karibuni. Na tulisema hata kwenye recap kwamba mara nyingi sana Ali na Diamond wanapokuwa wameingia kwenye ugomvi, majibizano kama haya, Harmonize huwa anaacha kuongelewa sana kihivyo, na ni kweli ilikuwa hivyo. Kwa hiyo yeye pia anadhani hivyo kwamba Ali na Diamond hiki ambacho wanakifanya ni kitu ambacho wamekitengeneza wao wenyewe. Wengine wanaweza wakauliza, hajawataja Ali na Diamond hapo? Okay, amewataja hapa kwa maana ya kwamba ni Kigoma All Stars. Wafahamu kwamba asili ya Diamond na ALIKIBA wote ni Kigoma na wote walishiriki katika ngoma ya Kigoma All Stars. Kwa hiyo hapo ndo ameweka hiyo reference ya Diamond na Ali. Kwa hiyo anachoamini hapo ni kwamba hawa brothers wake wawili ambao wanawakubali wanafanya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwa lengo la kumpoteza yeye Harmonize. Sio kwamba imetokea naturally kwamba ugomvi wao ama beef yao ya muda mrefu imeibuka tena, lakini anaamini this time around ni kitu ambacho kimepangwa kabisa na ni makusudi hasa kwa sababu ya kumpoteza Harmonize. Na amewaonya kwamba msirudie. Hilo ni bit ambalo amewapa brothers wake hawa kwamba msirudie kwa sababu anajua anavyowakubali. Amewagombeza hapa kwamba na wache niwagombeze, sorry brothers, msirudie, mnajua ninavyowakubali, tuheshimiane tu. Kwa hiyo anawaomba sasa Ali na Diamond wamheshimu yeye na wasirudie tena kufanya huu mchezo ambao wanaendelea kufanya, ambao ni lengo mahususi kabisa kwa ajili ya kumpoteza yeye kama msanii ambaye anafanya vizuri vile vile. Kwa hiyo hiyo ndio theory yake, hiyo ndio imani yake yeye. Hatujui kama ni kweli au vipi. Actually hiki ambacho anakisema pia baada ya ile video ya Abdu Kiba kusambaa mtandaoni kimeonyesha Abdu akiwa nyumbani kwa Diamond akivibe ngoma Sumu, wengi pia walihisi hivyo kwamba well, these guys are just wanatuchezea tu hawa, hakuna userious wowote, hii beef ya sasa hivi hakuna, hawa jamaa wako vizuri kabisa. Naamini pia watu wengi bado wanaamini hivyo, au sio? Lakini ndo hivyo, ukiangalia jinsi ambavyo issue imekwenda, ama ukiangalia mwishoni pale Diamond alivyomtaja mpaka Amina na Amina kamind kwa majibu yake, huoni kama ni kitu ambacho kimepangwa sana, kwa sababu kuna vitu vizito ambavyo wanaambiana ambavyo kama ni kupanga zinaharibu reputation yao. Kwa mfano Ali aliongea kuhusiana na issue ya ku-OD, kwa overdose. Kwa hiyo akimshutumu kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anatumia labda madawa na vitu kama hivyo na mambo mengine, kudharauliana, video yangu moja ni sawa na video zako 20. Sidhani kama ni kitu ambacho mtu anaweza akakifanya tu kwa sababu ya kupanga au kwa ajili ya kutengeneza kuongelewa, kama wanatumia maneno haya MAZITO ambayo mwisho wa siku ni kukejeliana, ambako kuna ni kitu ambacho mtu huwezi furahi kuambiwa baadhi ya mambo MAZITO ambayo waliambiana. Lakini ndio hivyo, kwa Harmonize yeye anaamini kile ambacho kiliendelea ni kwa sababu walitaka ama lengo lao ni kumpoteza, ni muungano, yani wameungana Kigoma All Stars ili kumpoteza yeye, na hivyo ndivyo anawaambia kwamba kaona kwamba hawa watanizoea, acha niwagombeze, ama wagombeza kupitia Hawaniwezi. Hebu niambie wewe, mtazamo wako ni upi? Unaamini hiki ambacho Harmonize amekisema kina ukweli wowote? Unahisi kwamba Ali na Diamond wanachokifanya ni njama ya wawili hawa kujinufaisha wao wenyewe, lakini kumwangamiza Harmonize vile vile? Niambie katika sehemu ya comment. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com.
Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.